Habari kubwa kutoka katika jeshi la polisi asubuhi hii hapa tunaambiwa kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji katika mkoa wa Morogoro, Shabani Marugujo, amethibitisha kufariki kwa pacha hao walikuwa na umri wa miaka 5 kutokana na kuungua moto wakiwa ndani ya nyumba yao. Akizungumza na wananchi siku ya jana, Marugujo amesema tukio hilo limetokea siku ya Mei 4, 2024 majira ya saa 3 usiku Kihonda Manyuki, manispaa ya Morogoro. Chanzo cha tukio hilo kwa mujibu wa majirani wanasema ni hitilafu ya umeme iliyosababisha moto kuwaka ghafla. Moto huo ulisababisha watoto wawili pacha walifariki dunia kwa kuungua na moto na wote walikuwa na umri wa miezi 5. Mmoja alijulikana kwa jina la Bright George Banzi na Brown George Banzi mwenye miezi 5. Na majeruhi walikuwa ni mmoja ambaye ni Kurwa George Banzi mwenye umri wa miaka 9 ambaye alifanikiwa kutoka nje, na wakati moto unawaka wazazi wa watoto hao hawakuwepo nyumbani. Wakati huo huo, jeshi la polisi katika mkoa wa Songwe linasema kwamba mwandishi wa habari wamemtia mbaroni kwa tuhuma za kujifanya afisa usalama wa taifa. Kamanda wa jeshi la polisi katika mkoa wa Songwe, Agustino Senga, amesema wanamshikilia mwandishi wa habari mwenye umri wa miaka 41 ambaye jina lake limehifadhiwa kwa kosa la kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu akijitambulisha kuwa ni afisa usalama wa taifa. Kamanda ameyasema hayo siku ya jana alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari. Mujibu wa maelezo ya Kamanda Senga, mtuhumiwa huyo alikamatwa katika wilaya ya Momba mkoani humo kwa kujipatia fedha akidai atawasaidia kushinda uchaguzi wa serikali za mtaa kwa wananchi wenye nia ya kugombea. Alikuwa anatumia njia ya kuwakusanya baadhi ya wananchi akiwadanganya yeye ni afisa usalama wa taifa na atawasaidia kushinda uchaguzi wa serikali za mitaa. Tumemkamata baada ya wasamaria wema kutoa taarifa kwenye vyombo vya usalama, amesema Kamanda Senga. Kamanda Senga amesema kuwa mtuhumiwa huyo alishafanya utapeli katika mikoa ya Dodoma, Njombe, Mbeya pamoja na Iringa kabla hajakamatwa Songwe, ambapo pia alishafanya utapeli katika wilaya ya Ileje pamoja na Momba. Wakati huo huo, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa watu 13 wamejeruhiwa katika ajali ya basi la Selous Express inayofanya safari zake Mtwara Mbeya iliyotokea Masasi katika mkoa wa Mtwara, chanzo kikidaiwa kuwa ni dereva kukwepa shimo barabarani. Kamanda wa polisi katika mkoa wa Mtwara Isa Suleimani amesema majeruhi wote wanapatiwa matibabu katika hospitali ya wilaya ya Masasi. Hili basi lilikuwa linatokea mkoa wa Mtwara kwenda mkoa wa Mbeya baada ya kufika Masasi kilomita 5 kutoka kituo cha mabasi likaingia mtaloni baada ya kukata spring na baadaye likaanguka hapo. Hadi sasa zaidi ya majeruhi 13 wanapatiwa matibabu katika hospitali ya wilaya Masasi. Kwa upande wake, mwenyekiti wa kamati ya usalama barabara wilaya Masasi RSA Arifu amesema kuwa shimo linalodaiwa kusababisha ajali ni kubwa, na wakati dereva akijaribu kulikwepa spring ya kushoto likatika na kusababisha basi hilo kuanguka.